Mwana alikuwa anasema hapa mkiingia kwenye mahusiano mnakuwa labda na plan za kufika somewhere, lakini mimi nimegundua kwamba sometimes unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, wewe una plans naye hizi, na yeye kwenye kichwa chake naye anakuwa na plans za kwake, umeelewa? Kwa hiyo so wewe unadhani kwamba mnaenda hivi, kumbe na yeye alikuwa na, wewe una malengo haya na yeye ana malengo haya. Which are the common things ambazo zinapelekea watu mahusiano ya sambaratike, ya haribike?
Labda naweza nikasema unapokuja kwenye swala la mahusiano ni sio kitu ambacho ni rahisi kuzungumzia, kwa sababu cha kwanza kabisa lazima ufahamu kwamba kila mtu ni tofauti. Hakuna mtu ambaye yuko sawa na mwingine. Alafu kuna vitu vingi sana ambavyo vimechangia katika huyo mtu kuwa kama alivyo. Kwanza kuna hulka, pili kuna swala la malezi, kuna swala la vitu alivyovipitia, mahali alipokuwa na experience aliyoipata katika maisha. Sasa swala zima ambalo linakuja ambalo kwangu mimi naweza nikasema kiujumla, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba hii ni kanuni ambayo ina apply kila mahali. Naweza nikasema kitu cha kwanza ni matarajio. Kila mtu anaingia kwenye mahusiano akiwa na matarajio tofauti. Na mistake ambayo tunaifanya mara nyingi ni kwamba mara nyingi tunaruhusu hisia. Mara nyingi wanaambia vijana kwamba kabla hauja specialize, socialize. Kuna wakati ambapo umemfahamu mtu tu kwa muda mfupi na kuna hisia na vitu kama hivyo ambavyo vinaanza kuingia, na unajikuta kwamba unaanza kuwa committed na unaruhusu vitu vingine mtu awe karibu kabla haujamfahamu kwa kina. So swali linakuja kwamba kwanza kabla ya hapo lazima kuwa kuna makubaliano, lazima kuwa kuna mtazamo na malengo, na lazima hayo hawezi ukayafahamu ndani ya siku 2, siku 3 ama miezi 2 au miezi 3. Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho nimekuja kugundua kwamba mara nyingi ukishaanza kuruhusu hisia ziingie kabla hata ya kuanza kumfahamu mtu vizuri, unajikuta kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo hauwezi ukawa halisi. Hauwezi ukawa halisi. Kwa hivyo kuna maisha fulani hivi ya kuigiza kwa sababu yanasukumwa na hisia.
Yes.
Aidha unaogopa kumpoteza huyo mtu ama unaogopa kuwa peke yako ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo unakuta kwamba hamuingii kwa uhalisi kwamba mimi niko hivi na wewe uko hivi. Kwamba napo, yani kuna ule uhalisi ambao unaotakiwa uwepo, kwamba hata mtu anapoingia kwenye mahusiano sasa anajua kwamba hiki nitakikuta, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, na usiingie na yale mawazo kwamba naweza nikambadilisha. Hilo ni kosa lingine ambalo watu wengi wanaifanya kwamba huyu mtu no, ngoja tu mimi nimkubali, ama kwa sababu nampenda nitambadilisha ama atabadilika. Yaani hiyo ni kosa kubwa mno ambalo watu wengi wanaingia kwenye mahusiano wakiamini kwamba moja, huyu mtu anabadilika ama naweza kumbadilisha. So issue ni kwamba inakuja swala zima la matarajio. Pale ambapo matarajio yako they are not met, ndo hapa sasa disappointment inapoanza. So cha msingi ni kwamba the most important thing, yani kile ambacho ni cha msingi kabla hata ya kuingia kwenye mahusiano, lazima muwe mna muda wa kutosha wa kufahamiana. Mimi naweza nikasema najua ni ngumu, lakini bila kuingiza hisia kwenye mahusiano, kwa sababu ukishaanza kuingiza hisia kwenye mahusiano ni ngumu kuwa halisi. Yaani ni ngumu kuwa, kwa sababu kuna hali fulani vya kuogopa kwamba labda huyu mtu anaweza asinipende. Upendo wa kweli ni kumkubali mtu kama alivyo, sio kama vile ambavyo wewe ungependa yeye awe.